Wiki hii, gumzo mitandaoni limechacha baada ya msanii Bahati kuachia wimbo wake mpya SETI, ambao wengi wameutaja kuwa na maudhui yasiyofaa kutokana na mavazi ya wasichana waliokuwa karibu nusu uchi. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii walimiminika kumshutumu wakisema msanii huyo amepotoka pakubwa. Miongoni mwa waliomtolea kauli kali ni mbunge wa Lang'ata Jalang'o, ambaye alitoa maoni ya kejeli akimkumbusha Bahati jinsi alivyokuwa akiahidi kumshika Mungu kwa nguvu alipokuwa bado kwenye Injili. Jalang'o aliandika hivi: Shakara bobo matakoresana baba, Mungu sitakuacha na other stories. Kauli hii ilichukuliwa na mashabiki wengi kama kumbusho la jinsi Bahati alivyokuwa akijulikana kwa maombi ya kutetemesha na hata kuzungumza kwa lugha za rohoni kabla ya kuanguka na kugeukia mziki wa kidunia. Wakati huo huo, mkewe Diana Marua alijitokeza kupitia barua rasmi aliyochapisha kwenye mitandao yake akitangaza kwamba hataki kuhusishwa na mwelekeo mpya wa Bahati kwenye mziki. Diana alisema wazi kuwa yeye amejikita kwenye biashara, ushirikiano na chapa zinazomwamini, na hivyo hawezi kuambatanishwa na kazi za mumewe ambazo zinapingana na maadili anayosimamia. Kwa heshima ya familia yangu, washirika wangu na watu wanaoniangalia, sitahusiana na mwelekeo ambao Bahati amechukua katika muziki wake, aliandika Diana. Mashabiki wengi wameendelea kuhoji iwapo Bahati bado anapanga kurudi kwenye Injili au kama ameamua kufuata mwelekeo mpya kabisa unaoibua utata na malalamiko makubwa. Hii ni Celebrity News Africa. Don't forget to like, comment and subscribe. Until next time, stay tuned.